Al Huda, mwongozo wa jamii.
الدنيا. فالإنسان يحتاج لمن يزرع له ولمن يحصد له، ويحتاج لمن يصنع له الآلات ولمن يسوق له البضاعة ولمن يشتري منه البضاعة. وبالجملة لا تقوم حياة الناس إلا بتعاونهم فيما بينهم. Kila sifa kamilifu ni zake Mwenyezi Mungu, Bwana wa viumbe vyote. Mwenyezi Mungu ambaye alilingania watu waishi katika mshikamano na kusaidizana. Akasema Allah Tabaraka wa Taala, saidizaneni, shikamaneni kunako wema na ucha Mungu, wala msisaidizane kunako madhambi na uadui. Mwokopeni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwani Mwenyezi Mungu ni mkali wa kuadhibu. Nashahidia kuwa hapana mola pasiye kuabudiwa kwa haki ila Mungu mmoja tu, Mwenyezi Mungu ambaye aliamrisha watu waweze kushikamana na waweze kusaidizana, na akaonesha kuwa malipo ya mshikamano na malipo ya kusaidizana ni kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ataziteremsha rehema zake kwa wale ambao walishikamana na wale ambao waliosaidizana. Anasema Allah Tabaraka wa Taala, Waislamu wa kiume na wa kike, wao wenyewe kwa wenyewe ni wenye kusimamiana katika mambo yao, wanaamrishana mema, wanakatazana maovu, wanadumisha swala na wanatoa zaka na wanamtii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hawa ambao sifa zao ni hizo, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atawarehemu, atawahurumia, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndiye Aziz na ndiye Hakimu. Nashahidia kuwa Bwana wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni mja wa Mwenyezi Mungu na ni mtume wake. Ni mtume ambaye ameolea ummati wake, amewalea watu zake katika misingi ya kusaidizana na kushikamana. Anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, mfano wa waumini katika kusaidizana kwao na kushikamana kwao ni mfano wa kiungo, ni mfano wa mwili wa mwanadamu, ambapo kiungo kimoja kinapokuwa na maradhi au na ugonjwa, basi mwili mzima unakesha kwa ajili ya maumivu ya kiungo kimoja. Rehma na amani za Mwenyezi Mungu tunaziomba zimwendee nabii huyo mkarimu, pia ziwaendee wote ambao watamfuata kwa wema hadi siku ya Kiyama. Ndugu zangu waumini, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimuumba mwanadamu hali ya kuwa ni dhaifu, hawezi akajitegemea na kujimalizia yote ambaye anayemwangalia katika maisha yake. Ili maisha yake yaendelee na aendelee kuwa katika maisha haya, ni lazima aweze kushikamana na watu wengine, ni lazima aweze kusaidizana na wengine. Na haya yako wazi katika maisha ya kila siku, katika mambo yetu ya kidunia. Mwanadamu anamhitaji yule ambaye atamlimia, na anahitaji pia yule ambaye atamvunia mavuno, na anahitaji pia yule ambaye atamtengenezea vyombo vya kisasa kwa ajili ya kuboresha mavuno yake, na anahitaji pia nani ambaye atampigia kelele ili mavuno aliyovuna yaweze kupata wanunuzi, na pia anahitaji ni wakina nani watanunua. Kwa ujumla ni kwamba maisha ya watu hayawezi yakaendelea pasina watu kutegemeana na kusaidizana. Walmuslimuna yahtaju ba'dhuhum ba'dha fi shu'unihim ad-diniyya wad-dunyawiyya, walidhalika kana at-ta'awunu baina al-muslimin amran jalalan qad awjabahu Allahu ta'ala wa ja'ala bihi qiyam ad-dini wa ja'ala bihi qiyam dini an-nasi wa dunyahum. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alivyowaumba watu na alivyowaumba Waislamu na waaminifu, Ni kwamba ni lazima waishi katika kusaidizana, katika kutegemeana, katika mambo yao ya dini na pia mambo ya kidunia. Kwa hiyo kusaidizana na kutegemeana katika Uislamu limeonekana kuwa ni jambo ambalo ni la muhimu, amran jalala, ambalo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kalilazimisha na akaonesha kuwa kuto kusaidizana au katika kupitia kusaidizana ndiyo maisha ya watu yataendelea katika dini yao na dunia yao. Wawasafa al-Mustafa sallallahu alayhi wasallam almuslimin in hum haqqaqu at-ta'awuna wat-tadamun biannahu bunyanun marsus wa annahum jasadun wahid. Na Mtume sallallahu alayhi wasallam amewasifu Waislamu pale ambapo wanapokuwa ni wenye kusaidizana, kuwa mfano wao ni mfano wa jengo limoja ambalo kila tafari katika jengo hilo linatia nguvu katika tafari lingine. At-taawun ya ibadallah yashmalu jawaniba kathiratan fi hayati almuslimin yajma'uha kalimata albirri wattaqwa kama qala ta'ala wataawanu 'ala albirri wattaqwa wala taawanu 'ala alithmi wal'udwan. Na misingi ya kusaidizana imesimamia kunako mambo mawili ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliyataja katika aya pale aliposema saidizaneni, shikamaneni katika mambo ya wema na uchamungu, wala msisaidizani kunako mambo ya kumwasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na uadui. Na hakika Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala shadidul iqab. Ma maana at-tadamun wa at-ta'awun? Biawjaz ibara, fa inna at-ta'awuna huwa musa'adati an-nasi ba'dhum ba'dan fi al-hajati wa fi'l al-khairat, wa huwa yaqumu 'ala al-mahabbati al-mutabadal wal-ihtimam bil-akharin, liqawli an-nabi sallallahu alayhi wasallam la yu'minu ahadukum hatta yuhibba li akhihi ma yuhibbu li nafsihi. Kushikamana, kusaidizana, maana yake nini? Nini tafsiri yake? Inaweza kuwa na tafsiri nyingi, lakini kwa maneno mafupi, kushikamana kwa watu ni watu kusaidizana wao wenyewe kwa wenyewe pale shida ambapo inapotokea, watu kusaidizana wenyewe kwa wenyewe katika mambo ya kidunia na pia mambo ya kheri. Na kusaidizana huku ni lazima kuwa kumesimamia kunako heshima na mapenzi ambayo watu wanabadilishana wao kwa wao, kunasimamia kunako mtu kujihimiza na mambo ya wengine kama jinsi wengine wajihimize na mambo yake. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema hatakuwa mwaminifu mmoja wenu isipokuwa pale ambapo atapoipendea nafsi yake au nafsi ya ndugu yake yale ambayo anaitamania na kuipendea nafsi yake. Hukmu at-tadamun wa at-ta'awun fi al-Islam mimma la shakka fihi anna at-tadamun bayna al-muslimin min alzam al-wajibat. At-tadamun shari'atun faridatun shar'iyya biqawlihi ta'ala wa'tasimu bihablillahi jami'an wala tafarraqu. Kisheria nini hukumu ya watu kushikamana na kusaidizana? Watu kushikamana na kusaidizana kisheria ni miongoni mwa mambo ambayo yanalazimishwa sana sana na Uislamu. Ni jambo ambalo kisheria linalazimishwa sana na Uislamu. Ni pale Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliposema shikamaneni, shikamaneni kunako kamba ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wala msitofautiani. Na pale Mtume sallallahu alaihi wasallam aliposema almu'minu lilmu'mini kalbunyani yashuddu ba'dhuhu ba'dha, pale Mtume aliposema kwamba Muislamu kwa Muislamu mwenzie ni kama jengo ambapo kila tafari katika jengo linatia nguvu katika tafari lingine.
Walitakidi tadamun naha sallallahu alaihi wasallam an at-tafriqa wa kulla ma yuaddi ilayha. Qala sallallahu alaihi wasallam fa innama ya'kulu al-dhi'bu min al-ghanam al-qasiya. Mtume sallallahu alaihi wasallam katika kutilia nguvu mshikamano, watu kushikamana na kusaidizana, Mtume alikataza watu kutofautiana na pia kuyafanya yale mambo ambayo yatakuwa ni sababu yatapelekea watu kutofautiana. Mtume akasema watu wanapokuwa wametofautiana watakuwa mbalimbali, na hakika mbwa mwitu huwa anamtafuta yule mbuzi ambaye alikuwa mbali na wengine, ndiyo inakuwa chakula chake. Waqad sawwara an-nabiy sallallahu alaihi wasallam al-mujtamaa bitaawunihi wa tadamunihi kaljasad alwahid. An an-Nu'man ibn Bashir qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mathalu al-mu'minina fi tawaddihim wa ta'awunihim kamathali al-jasad alwahid idha ishtaka minhu 'udhun tadaa lahu sairu al-jasad bis-sahri wal-humma. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam katika mafunzo yake ameonesha kuwa mujtama wa Kiislamu unatakiwa kuwa vipi. Mtume anaonesha kuwa mujtama wa Kiislamu unatakiwa kuwa kama jengo ambapo kila tafari katika jengo linatia nguvu katika tafari lingine. Mtume sallallahu alaihi wasallam akaonesha kuwa Waislamu katika maisha yao ya kila siku katika kushikamana ni lazima wawe kama mwili mmoja, ambapo kiungo kimoja katika mwili kitapopatwa na maumivu basi mwili mzima hautopata usingizi, itakuwa ni homa na kukesha. Ikhwata alislam, innana namurru bimarhalatin tastawjibu minna an nakuna yadan wahidatan ala aduwillah wa aduwina, wadhalika yuhaqqiqu lana alquwa. Alkhaytu alwahi idha ndamma ilayhi khuyutun mithluhu sara hablan matinan yajurru alathqal. Ndugu waaminifu, muda au zama ambazo tunaishi ndanimo sasa hivi ni zama ambazo zinalazimisha, sio kupendekeza, zinalazimisha kuwa watu wawe kitu kimoja, wawe katika mshikamano, wawe mkono mmoja katika yale ambayo yanawakabili miongoni mwa matatizo. Kuwa hivyo ndio kutapelekea watu waonekane kuwa ni nguvu ambayo labda pengine nguvu hiyo itawaokopesha wale ambao ni maadui wa Waislamu au ni maadui wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Uzi unaweza kuwa ni mwepesi, mtu mmoja anaweza akaukamata na akaukata, lakini uzi unapojiunga na nyuzi zingine zinaunda kitu ambacho kinaitwa ni kamba, na kamba ina uwezo wa kukokota mizigo ambayo iliyokuwa mizito. Undhuru ayuha al-ikhwa, yawma an ta'amara al-ahzabu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam wa aradu al-qadaa alayhi wal-qadaa ala dawlati al-islam, amara an-nabiy sallallahu alayhi wasallam ashabahu bit-ta'awuni wat-tadamuni limuwajahati hadha al-khatar. فقام صلى الله عليه وسلم وأصحابه متعاونين متآزرين بحفر الخندق. يقول البراء بن عازب رضي الله عنه: رأيت صلى الله عليه وسلم ينقل تراب الخندق حتى وارى عني الغبار جلدة بطنه، فلم يتكبر صلى الله عليه وسلم على أصحابه Bal taawana ma'ahum fi ashaddi al-lahadhati wa as'ab al-umur, fastata'a al-muslimuna bifadlillah thumma bifadli ta'awunihim an yaruddu al-ahzaba mahzunin, wa radda Allahu alladhina kafaru bighayzihim lam yanalu khaira wa kafa Allahu al-mu'minina al-qital wa kana Allahu qawiyan aziza. Ndugu zangu Waislamu, tuangalie kwa mazingatio katika vita ambavyo tunaviita ni vita vya Ahzab au vita vya makundi ya Waarabu ambayo yalitoka sehemu zote duniani na kuja kumzingira Mtume sallallahu alaihi wasallam katika mji wa Madina. Ilikuwa ni hali ngumu, ilikuwa ni hali ngumu ambayo ilibidi kuweko na mshikamano ili kusalimika kutokana na hali hiyo. Katika hali kama hii ya hatari, Mtume sallallahu alaihi wasallam alionyesha mshikamano na masahaba zake, alichangia pamoja na masahaba zake katika kile ambacho kitaleta nusra katika umma wa Kiislamu wakati huo, kwa sababu walikuwa wamekuja na malengo ya kwamba ndiyo iwe mwisho wa Muhammadi na ndiyo iwe mwisho wa dola ya Kiislamu ambayo ilihamia katika mji wa Madina kutokea Maka. Kwa ajili ya mshikamano ambaye aliuonesha Mtume sallallahu alaihi wasallam pamoja na masahaba zake, ni yeye alikuwa mbele yao katika kuchimba handaki, kuchimba shimo, kwa sababu ilionekana kwamba ni lazima Waislamu wachimbe shimo kubwa pembezoni mwa mji wa Madina ili farasi za yale makundi ambayo yalikuja kutokea sehemu zingine yasiwezi kuingia katika mji wa Madina na kuwavamia. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam pamoja na masahaba zake walionekana kwamba wakishirikiana bega kwa bega katika kuchimba hilo handaki ambalo litafanya farasi za wale ambao wavamizi zisiwezi kuvuka msingi na kuingia katika mji wa Madina. Mwenyewe sallallahu alaihi wasallam alikuwa mbele ya watu akibeba udongo mpaka Al-Barra ibn Azib, huyo sahaba wa Mtume, anasema mpaka niliona kwamba kifua cha Mtume sallallahu alaihi wasallam ngozi haionekani kwa sababu ya vumbi ya udongo ambayo alikuwa akiubeba Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na kwa ajili ya mshikamano huyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa fadhila zake, alhamdulillahi rabbil alamin wala aqibatu lilmuttaqin wala udwana illa ala zalimin, amma ba'd. Ikhwata alislam, idha kana an-nabiy sallallahu alayhi wasallam amarna alwuqufa saffan wahidan amama albatil لأنه اعتبر ذلك من أسباب النجاة في الدنيا والآخرة. فقال صلى الله عليه وسلم: مثل القائم على حدود الله والواقع فيها كمثل قوم استهموا على سفينة فأصاب قوم أعلاها وقوم أسفلها، فكان الذين في أسفلها إذا أرادوا أن يستقوا من الماء مروا على من فوقهم فقالوا: لو أننا نقبنا في مكاننا فلا نؤذي من فوقنا، فلو أنهم تركوهم وما أرادوا لهلكوا جميعا، ولو أخذوا على أيديهم لنجوا ونجوا جميعا. فاتقوا الله عباد الله، كونوا متعاونين لتفوزوا برحمة الله سبحانه وتعالى ورضوانه. Ndugu waaminifu, ikiwa Mtume sallallahu alaihi wasallam alituamrisha tushikamane, tuwe katika safa moja, ni kwa sababu alielewa kwamba kunako mshikamano, watu wanapokuwa wameshikamana ndiyo sababu ya kuokoka kwao na kupona kwao. Na akatupigia mfano akasema, mfano wa watu ambao wanaiheshimu mipaka ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kusaidizana na kushirikiana ni mfano wa watu ambao walipanda katika jahazi, katika safina ambayo ina tabaka mbili, chini na juu. Kuna kundi ambalo lilikuwa juu na kundi liko ndani.
Hili kundi la chini ili wapate maji ni lazima wapite juu, lakini wakajiliwa na fikra kwamba kwa nini tuwasumbue watu wa huku juu kila saa tunapita kuchukua maji huko? Kwa nini tusitoboe na sisi huku chini ili tuyapate maji kwa urahisi? Kwa sababu sisi ndio tunasogeleana nayo. Mtume sallallahu alaihi wasallam anaonyesha laiti kama hawa wa juu wangeliwaruhusu na kuwaacha hawa wa chini watoboe ile safina, basi hakuna ambaye angesalimika. Hawa wa juu wangezama na pia wa chini wangezama. Lakini pale walipowakataza na kuwashika mkono na kuwaambia acheni hilo, ilikuwa ni sababu ya wote kuweza kusalimika na kutokuzama. Tumche Mwenyezi Mungu, wenye watu wa Mwenyezi Mungu, tuwe ni wenye kushikamana ili tufuzu, tupate radhi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kama alivyoahidi Mwenyezi Mungu aliposema, walmu'minuna walmu'minat ba'duhum awliya'u ba'd ya'muruna bil ma'ruf wa yanhauna 'anil munkar wa yuqimuna as-salata wa yu'tuna az-zakata wa yuti'una Allaha wa rasulahu ulaika sayarhamuhumullah inna Allaha azizun hakim. Katika aya hii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema watu wanapokuwa ni wenye kushikamana, basi malipo yao ni kuwa huruma ya Mwenyezi Mungu na rahma zake zitawashukia. Ala wasallu ala al-hadi al-bashir akrama rasulin wa khairi nadhir laqad amarakum bidhalika al-latif al-khabir. Qala ta'ala inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala an-nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad kama sallaita ala sayyidina Ibrahim wa ala ali sayyidina Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Warda Allahumma an khulafaihi al-arba'a Abi Bakr wa Umar wa Uthman wa Ali wa an as-sahabati ajma'in wa an at-tabi'in lahum bi ihsan ila yawm ad-din wa 'anna ma'ahum bi ihsanika ya akramal akramin. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin. Wahmi hawzat ad-din ya rabbal alamin wa adhill ash-shirka wal mushrikin wa dammir a'da' ad-din. Allahumma man arada bil islam khayran fawaffiqhu li kulli khair wa man arada bil islam wal muslimin ghayra dhalik fa anta awla bihi fa khudh akhza azizin muqtadir innaka ala ma tasha'u qadir wa bil ijabati jadir. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.
Al-Huda, mwongozo wa jamii.